Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwenye familia ya Diamond Platnumz na familia kwake Zuchu, baada ya kuwa ameiona hii picha ambayo Diamond Platnumz bwana akaweza kuiposti, alafu wao wakasuggest kwamba muonekano wa mapenzi wa kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama Kanye West pamoja na Bianca Censori. Unaona bwana, kitu ambacho watu wengi kweli kweli wamekataa na kusema hapana, usiwafananishe na wale watu. By the way, hii ni kutokana na Diamond Platnumz kuvaa hapa hili sweta ambalo limeandikwa "Ye", ambaye ni Kanye West. Anasema kwamba "Ye must be born again", ambao ni logo ya Kanye West. Unaona bwana, au ni brandi ni brand ya Kanye West. So ndo hivyo. Huyu anasema kwamba Zuchu sio so attractive, very few will understand. So huyu hapa anasema Zuchu hii ni sio alikuwa na, lakini alikuwa anamaanisha labda is so attractive. Alikuwa anamaanisha hivyo nadhani kwamba Zuchu is so attractive, ni wachache watamuelewa mpaka wale wenye jicho la ndani kabisa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tatizo mavazi, yani tatizo mavazi, kwamba hawa ni kweli walipaswa wafanane na yeye pamoja na Bianca, lakini sasa shida ni mavazi. Wale Kanye West pamoja na Bianca Censori, ukiwakuta mavazi yao ambao wanayavaa ni vichekesho kiukweli. Sometime kuna juzi hapo wametoka out, Bianca alikuwa ni mtupu kabisa, hana kitu, amevaa kanguo ambako kanaonesha kila kitu cha ndani, alafu kwa ndani hajavaa chochote, alafu akatoka out. So unaweza ukaimagine watu kama hao mapigo yao kuwafikia hadi wewe umejitoa akili, hata kama uvute bangi kiasi gani huwezi kuwafikia wale. Kwa sasa kwamba eti Bianca yasa kwamba anasema kwamba ila sasa ndo weke ndo aweke ni mpende nani, anajiita Asha Samata. Yakaja sasa kwamba we zombie, anajiita we zombie. Akaja akasema hujui. Anajiita Amondi Sharon, akaja kwa kimoja love. Tom Foss akaja akasema Kanye West pamoja na Bianca huwa wanalala wamechoka, maana nguo wanazovaa du. Anajiita Top Nona akaja akasema Jevaz love. Mste akaja akaweka emoji ya kucheka. Sumasha akaja akasema usifananishe watu wa maana na upuuzi huo. Anajiita Mama Wina koja kusema Diamond na Zuchu, akaweka emoji ya kushukuru. Anajiita Salim Sportwear akaja akasema jamaa mjanja hajataka wazuri, amechagua mwenye mapenzi ya kweli. Anasema kwamba so sweet aise, wafanye tu harusi tule ubwabwa, mimi nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli wamependeza, kwa sababu kwamba huyo Kanye West na ushuzi kwamba huyo Kanye West na ushuzi wameongozana. Huyu akaja akasema kwamba huyo Kanye West wa wapi? Labda Kanye wa East Africa. Kwamba bwana Kanye West huyo ni wa wapi? Anajiita Boniface Beat. Kwamba bwana Kanye West wa wapi ambao wanamzungumzia hawa? Labda Kanye West wa East Africa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje, anajiita Traveler Mark amekuja na kusema kwamba du, sijawahi kuona Kanye West kavaa hivyo kwa yale mapigo manake. Huyu hapa anadai hajawahi kumuona Kanye West kavaa kistaarabu hivyo kama ambavyo kavaa Mondi. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Zuchu kafanana na watu wa mbele, anasema sijapenda kwa kweli. Akaja akasema kwamba kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz wanavaliana viatu. Naona bwana. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hivyo Zuchu na Diamond Platnumz wanavaliana viatu. Anajiita Frey Scott. Anasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanavaliana viatu au vipi? Kwa sababu gani ameuliza hivyo? Kwamba hivi viatu vya Zuchu alishawahi kuonekana navyo Diamond au Diamond alishawahi kuonekana na hivi viatu vya Zuchu au vipi? Anajiita Kali akaja akaweka emoji za kucheka tu. Yasini Hamisi kuja na kusema kwamba du, mimi kiukweli namkubali halafu nampenda sana Zuchu. Anajiita Robi akaja akaweka emoji ya kucheka tu. Anajiita Fidele Kahezi kaja akasema kwamba du, anasema kwamba ametukana kidogo. Anajiita Daroni akaja akaweka emoji ya kucheka. Imran amekuja na kuweka emoji za kucheka. Baiza Traveler kaja kuweka emoji ya kucheka. Face Star kaja kuweka emoji za ku love. Unaona bwana, huyu akaja anasema anajiita Mazahausi Cooks anasema ila Nasibu amepungua sana isee, sijui ni diet kwamba bwana Diamond Platnumz amepungua sana. Na by the way sio tu huyu watu wengi sana wanakuwa wanasema hicho kitu kwamba mwamba kapungua design kama kapungua kinoma, sio kama ambavyo alikuwa pale awali. Inawezekana diet haitegemeana, labda amepungua tu mwenyewe kwa kupenda. So unajua tena wasanii mionekano ndo kitu ambacho kinawalinda sana, wanakilinda sana. Kwa hivyo ukiachia muonekano wako ukawa hovyo hovyo, maanake unapoteza thamani hata kwa mashabiki zako, kama ambavyo Zuchu watu wengi sana waliweza kumwambia kwenye ile video ambayo niliweza kukuletea akiwa anapokea tuzo yeye pamoja na Diamond Platnumz. Watu wakasema kwamba Zuchu asijiachie sana kwa sababu anavyoonekana ni ameanza kunenepa sana, unajua zile. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo anasema kwamba sawa. Akaja akasema Simba Rama Simba anajiita Rude Boy Twin. Zuchu supporter akaja akasema Zuchu na mpenzi wake hani. Anajiita kakitu fulani. Jamani. Akaja akaweka emoji ya kucheka. Anajiita Chabi Diwiz akaja akasema wamependeza kiukweli.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.